Stories kwenye taarifa za kimichezo ni inahusu kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji la raha na karaha, jiji la lawama la Dar es Salaam. Simba Sports Club au ni mabingwa wa nchi, kinatarajia kuondoka alfajir ya Jumanne ya Mei 11 ya mwaka 2021 majira ya saa 9 dakika 45 kuelekea Afrika ya Kusini kupitia Kenya, tayari kwa mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo unaotarajiwa kuchezwa katika ardhi ya Afrika ya Kusini Jumamosi ya Mei 15 ya mwaka 2021 majira ya saa 1 za jioni. Ikumbukwe hii ni robo fainali ya mkondo wa kwanza ambapo Simba Sports Club ataanzia ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs na baadaye kuja kuimaliza shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa nzuri sana kwa sababu kuanzia ugenini kwa Simba kunakuwa kunatoa nafasi ya yeye kuja kuimaliza mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu kwamba Simba akitengeneza uwiano wa kuanzia ugenini na akavuna matokeo walau ya sare ama kufungwa kwa idadi ndogo ya mabao ama kupata bao la ugenini, itakuwa na faida kubwa sana kwake yeye kuelekea katika mchezo wa marejeano utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba, kama Simba anafanikiwa kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali, ataanzia tena ugenini katika mchezo wake wa mkondo wa kwanza, then kuja kumalizia katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kabla ya kwenda katika hatua ya fainali panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kuipambania thamani ya soka la Tanzania kwenye kiwango cha hela yote. Hii ni moja kati ya stories kubwa sana kwenye michezo kutoka nyumbani Tanzania ambayo inaambatana na taarifa kutokea kwa Bodi ya Ligi Tanzania ambayo inahusisha mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara nambari 259 ambao ulikuwa uzikutanishe Simba Sports Club dhidi ya Wagosi wa Ndiba Coastal Union, ulikuwa umepangwa kuchezwa Mei 11 ya mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Umeahirishwa na sasa utapangiwa tarehe nyingine. Sababu ya mabadiliko hayo ni kwamba kutokana na changamoto za usafiri, Simba Sports Club italazimika kusafiri kuelekea Afrika ya Kusini siku ya kesho Mei 11 kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs unaotarajiwa kuchezwa tarehe 14 ya tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka wa 2021. Maahirisho hayo yamekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya Young Africans ambao ulikuwa unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So wewe kama ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Young Africans ama ni mdau mkubwa sana wa mpira wa Tanzania, inabidi uweze kuipokea hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimezipata ni kwamba Simba tayari wameshatanguliza watu wake katika maeneo mbalimbali kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kuweka logistics sawa, hoteli ambayo Simba itafikia nyota 5, hoteli ya kifahari kabisa, lakini pia maandalizi mengine ya kiufundi, maandalizi ya vipimo vya corona ili kuweza kuepukana na figisu ambazo zimeonekana kuweza kuzinufaisha baadhi ya vilabu katika soka la Afrika kuweza kuondoa mchezoni wale wachezaji wao tegemezi kwa kikosi cha kwanza kwa changamoto hiyo. Na ndio maana Simba wamekuwa ni wanakwenda siku almost 5 au 6 kabla ya mchezo ili kuweza kufanya vipimo vya corona and stuff na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kuhusisha football ya Afrika. Ni msimu ambao unataja kuwa ni bora sana kwa Simba. Tutarajie nini na unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani wa ugenini Simba dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika ya Kusini, ambayo imeonekana kuwa na mwenendo mbovu zaidi katika ligi yao ya ligi kuu soka pale Afrika ya Kusini, ambapo ukiwatizama wapo kwenye ile 10 bora, yani top 10 ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi ya Afrika ya Kusini, tofauti na msimu jana ambao alimaliza katika nafasi ya pili. Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.